Media.
Unaweza ukawa una kansa na imefikia mahali pabaya.
You may be suffering from cancer and it is in a very bad level.
Unaweza ukawa na uvimbe umefikia mahali pabaya.
You may have tumor and it's in a very bad stage.
Na wakati mwingine umefanyiwa operation ikarudia tena ikarudia tena.
And sometimes you've went through operation time and time again.
Lakini Mungu anaangalia nini?
But what does God focusing on?
Mungu anakuangalia roho yako.
God is focusing on your heart.
Mungu anasema kwenye neno lake, wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God says on his word, the true worshipers, they must worship him in spirit and truth.
Alafu anasema kwa maana Baba Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu.
And he says, because the Father God is seeking for that kind of worshipers.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mstari wa 24,
Because of the verse 24.
kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Because God is spirit. And the ones that worship him must worship him in truth and spirit.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Kwa nini Mungu haangalii binadamu? Kwa sababu yeye ni Mungu, ni roho, anaangalia roho yako.
Why? Why God is not looking in a man's way? Because he is a spirit, he looks in your heart.
Ndipo akaanza kunifundisha
And then he started teaching the man of God
kwa wale wote ambao wanachelewa.
to the people that are late.
Unaweza ukawa mshirika mzuri kanisani,
You can be a very good member in the church.
lakini kama unachelewa sifa na kuabudu,
But if you're late and you miss praise and worship,
unachelewa kila kitu.
you'll be late in everything.
Umenielewa?
Do you understand?
Watu wengi wanakuja kanisani,
Most people come to church,
lakini kwenye ulimwengu wa roho
but in the spiritual realm,
imewekwa nguvu ya kuwazuia kutokuwahi ibadani ili wamwabudu Mungu katika roho na kweli,
there is a power that I've put it in the spiritual realm to stop them, to delay them, not to come to worship God.
na wanaona ni kitu cha kawaida.
And they see as if it's a normal thing.
Mungu akaniambia
And God spoke to the man of God.
yeye huwa anashuka
He descends.
anapoanza kuona watu wanamwabudu yeye kwa kumaanisha katika roho na kweli.
When he sees people that start worshiping God from their heart in truth and spirit.
Maana watu wanapomwabudu na kumsifu katika roho na kweli,
Because once people are praising and worshiping him in truth and spirit, that is devotion for God.
hiyo ndio ibada yake, huo ndio ufalme wake.
That is his kingdom.
Maana hakuna mfalme mwingine anayeabudiwa isipokuwa yeye,
Because there is no other king that have been worshipped except him.
na yeye ndiye anayekuja kupokea ile utukufu.
And he's the only one come to receive the praise.
Na ndipo anapopokea, kabla mhubiri hajasimama, yeye anaanza kupoint, anasema huyu mateso haya aliyokuwa nayo yaondoke, shida aliyokuwa na hiki na kisha kiondoke, kifungo hichi kiondoke.
And when he receives the praise, before the preacher stands,
Kwa nini? Kwa sababu anaona mioyo inayomwabudu katika roho na kweli.
when he sees people worshiping, he starts pointing. This person has this sickness, he should depart. This person has this trouble, should depart. Why? Because he sees he has been worshipped in spirit and truth.
Sasa adui ameshajua hilo.
Now the enemy have detected that.
Kwa hiyo anachofanya, anawafungia watu anga lao, anafunga na anga la kanisa.
What he does, he blocks the heaven space of people. He blocks the heaven space of the church.
Haijalishi ni Vuka Yordani, haijalishi kanisa lolote nalo mwabudu Mungu katika roho na kweli.
It doesn't matter if it's Vuka Jordan. It doesn't matter. It may be a church that worship God in truth and spirit.
Vita vyetu ni na shetani tu na si na watu wengine.
Our fight is against devil and not against people.
Kwa hiyo shetani anachofanya na maajenti wake, wanafunga maanga ya watakatifu
So what devil does and his agents, they close the space of holy people.
ili wasiwahi kwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
For them, they won't be on time to church to worship God in spirit.
Lakini watakwenda kanisani, wataenda kukuta kipindi cha kuabudu na kusifu kimeisha,
But they are going to church. They're going to find the praise and the worship season is done.
na watafika, watakaa kwenye viti, wataweka saini zao.
And they're going to arrive. They're going to sit on their chairs. They're going to put their signs.
Unajua saini zao?
Do you know what is their signs?
Wakishakaa wanakaa, baba, baba,
Once they sit, they start praying.
baba, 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 asante, haleluya.
They start praying.
Ameweka saini, anajifariji, hajamwabudu Mungu katika roho na kweli.
They have put their sign already. They comfort themselves. He have not worshipped God in spirit and truth.
Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli,
When you worship God in truth and spirit,
saa ya ibada inapoongozwa
when the leader leading the devotion,
ndio saa Mungu anapokuja kushuka,
is that moment that God descends, because
kwa sababu saa hiyo ndio maandalizi ya moyo.
that moment is the preparation of the heart and soul.
Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu aliye hai.
The Bible says, the preparation of the heart belongs to a man himself. But the answer of the tongue comes from the living God.
Unapomwabudu Mungu,
So when you're worshiping God,
unautukuza ufalme wake.
you glorify his kingdom.
Ndio maana wanaimbiwa sifa na kuabudu.
That's why he will receive the praise and the worship.
Ndipo anaposhuka.
And then he descends.
Ndipo anapojibu maombi ya watu.
Then he answers people's prayers.
Mhubiri akija kusimama, Mungu anashika kinywa chake.
When the preacher stands, God captures his tongue.
Unaona anatamka na watoto wake tayari wameshafunguliwa.
You see he'll be speaking. And his children are already free.
Lakini adui anachokifanya,
But what the enemy does,
watu wanachelewa kanisani
people come to church but very late.
pasipo kujua ni nguvu iliyowazuilia wasiwahi kanisani.
Without them knowing, is a power that was delaying them not to come to church.
Wako tayari kuwahi kazini mwao
They are ready to be on time when it's workplace without being delayed.
bila kuchelewa, lakini kwa Mungu watachelewa.
But to God, they're going to be late.
Na kwa sababu yao hawajui, hiyo ni nguvu ya kukuzuia kwenda kumwabudu Mungu na kumsifu.
And they don't know the reason. That is a power that stopped you to go to worship God and praise him.
Na ukichelewa hivyo hutapata majibu yako,
And once you're late, you won't receive your answers.
lakini utaenda kanisani.
But you're going to go to church.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Unakumbuka wana wa Asafu?
You remember the Asaph's children.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20.
The book of
Nyakati Concord.
Chronicles, Second Chronicles.
Nyakati wa Pili.
The book of Second Chronicles.
Unataka kuona mambo haya? Kama tuko tayari useme amina kubwa.
If you're ready, please say amen.
Uko tayari kujifunza?
Are you ready to learn?
Jifunze tu mambo haya, yatakusaidia sana.
Learn this thing, it's going to help you.
Mstari wa 20 mpaka wa 22.
Second Chronicles chapter
20 verse 20 mpaka 22.
20, verse 20 to 22.
Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, walizingirwa na maadui zao pande zote mbili.
This was the Israelites surrounded by the enemy, both sides.
Wasomaji wanajua.
The Bible readers knows this story.
Lakini Mungu hakuinuka kuanza kuambia vae silaha, anza kuwapiga. Angalia Mungu alichofanya.
But God did not tell them, take the armor and start fighting. Look what God told them.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama. Huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda. Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Katika uzuri wa nini?
In the holiness.
Maana yake kuabudu na kufanyaje?
In splendor, in the holiness.
Walitoka mbele ya jeshi, maana yake wakusifu na kuabudu walitangulia mbele ya nini? Ya jeshi la Israeli, na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo hizi nyimbo ilikuwa za kumshukuru Mungu wakati wana vita. Wakati wana nini? Mavita.
So this song was to give glory to God as they were fighting battles.
Sikiliza. Mstari wa 22 unasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Verse 22.
Nao wakafanyaje?
They were defeated.
Sikiliza.
Listen.
Hao watu walijibiwa saa ngapi juu ya vita vyao?
On what time these people received the answers about their battle?
Walikuwa na majeshi ya Israeli,
They had armies of the...
lakini waliongozwa na Mungu. Vita hivi sasa, mimi sitaki Mungu, mimi sitaki mpigane kibinadamu, ngoja mimi Mungu niwapiganie ninyi wanadamu.
But God instructed them, I don't want you to fight. Let me fight for you.
Mstari wa 22 nasema, nao walipoanza kuimba na kusifu,
Verse 22, he said, as they started praise and worshiping,
walipoanza kumwabudu Mungu, saa ile umewahi kanisani.
when they started worshiping God, that moment that you come on time at church,
Kumbuka wana wa Mungu, unamwabudu Mungu aliye hai,
remember, children of God, you're worshiping the true and alive God.
mwenye hatima ya maisha yako.
The one have the destiny of your life.
Walipoanza kumwimbia Mungu na kumsifu,
When they started praising and singing for him, the Bible says,
Biblia inasema Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni
God sends the ambush people against the children of God.
ambao walikuwa ndio maadui zao waliowazunguka pande zote.
That was the enemies that they were surrounding them all sides.
Wakati wanaimba, wakati wanasifa, wanautukuza ufalme wa Mungu uliye mkuu sana.
As they were singing, as they were praising, glorifying the kingdom of God, the mighty God.
Biblia inasema nao hao maadui zao wakapigwa.
The Bible says, and the enemy were defeated.
Magonjwa na mateso yanapigwa saa ngapi kanisa?
A torment and the sickness, to what time have been punished in the church?
Shida ulionao na kila namna uliofungwa inaondoka saa ngapi kwako kanisa?
To all problem that you have, to what time you're going to depart as a church?
Kwa kutambua
But
kumpa mtu wa ndani kipaumbele cha kumwabudu Mungu.
by distinguishing, to give the authority and the first place of the inner man.
Haleluya.
Hallelujah.
Unampa yule mtu wa ndani wa Mungu
You give that inner man created by God
kipaumbele cha kumwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu.
the first place to worship God in spirit and truth.
Unapomwabudu kwa kufuata viongozi ambao wamewekwa kwa ajili ya kusifu na kuabudu,
As you worship him by following the leaders that are for two leaders.
nao wanasikia wakiongozwa rohoni mwao nyimbo za kuimba, sio vitu ambao wameweka kwenye madaftari yao.
As they feel the song are being directed to them in the spirit, not the one they feel in their mind.
Mungu huwa anashuka, maana anakuja kupokea sifa, anakuja kupokea kuabudiwa.
And God descends always. Because he comes to receive the praise. He comes to receive when he be worshipped.
Biblia inasema Mungu ameketi juu ya sifa za Israeli.
And the Bible says God is sitting on the praise of Israel.
Israeli ni kanisa.
Israel is a church.
Ndio maana Biblia inasema kanisa ni Israeli ya kiroho.
And that's why the Bible says the church is the Israel spiritually.
Kanisa ni watoto wa Ibrahim.
The church is the children of Abraham.
Ni watoto wa Ibrahim kwa imani.
Is the children of Abraham by faith.
Ndio maana tunarithi baraka za Ibrahim kwa imani.
That's why we inherit the blessing of Abraham by faith.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is talking about?
Kanisa likielewa Mungu anavyotaka utaratibu wake,
When the church understands on the program of God,
watu wataona miujiza ya ajabu ambayo haijawahi kutokea.
people going to see an amazing and a wonderful miracle that have never happened.
Hata ukileta maiti ambayo amekufa na unajua mnamwabudu Mungu katika roho na kweli,
Even when you bring a dead body that is already dead, and you know you worship God in spirit and truth, and those people that lead the praise, that were prepared by God,
na wale watu wa sifa walioandaliwa na Mungu ambao wafanyi vitu kwa kuiga ili waonekane wanajua kuimba,
that they're not copying to be seen, that they know how to sing.
wana hofu ya Mungu ndani yao, wanamwogopa Mungu ndani yao, wamejiweka wakfu kwa Mungu, wanamwambia Mungu, tawala mioyo yetu, tuongoze namna ya kukuabudu.
They fear God within. They fear God with their heart. They have consecrated themselves to before God. They say, God, reign over us, lead us on how to worship.
Mungu hushusha nyimbo kutoka mbinguni.
God descends and releases songs from heaven.
Hata kama zile nyimbo ziliimbwa wakati mwingi,
Even if those songs have been sent time and time again, and the different people have been singing them.
zimeimbwa na watu mbalimbali, lakini Mungu huwa anauanointi ule wimbo,
But God anoints that song, and once that song have descended,
na unaposhushwa ule wimbo unakuja na wale malaika wa sifa, unakuja na wale wa malaika wa sifa,
it comes with the angels of praise. It comes with the angels of praise.
na Mungu anafuata nyuma yake.
And the God follows behind.
Wanapoimba unaona watu wengine kama damu zinarukaruka zinacheza kwenye miili yao.
When they sing it, you see people, they jump and the blood is running in their body.
Unaona watu wanatoa machozi wakati hakuna mtu alimwambia toa machozi.
You see people tearing up without people telling them to cry.
Ndipo Mungu anapopokea ule utukufu, utaona maiti zinafufuka, utaona kansa zinakimbia,
It's then when God receives the glory, you see the dead body rise again. You see cancer departs.
utaona mateso yanaondoka.
You see difficulties are departing.
Lakini watu wengi wanachelewa kanisani na hawajui wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho
But most people, they come church late. And they don't know they've been bound in the spiritual realm.
ili wasimwabudu Mungu katika roho na kweli, maana watapata majibu yao.
For them not to worship God in spirit and truth. Because they're going to receive their answers.
Kwa hiyo wanachelewa kwa sababu kanisa ni mali yao,
So they'll be late because the church belongs to them.
na wanabembelezwa kwa sababu ya sadaka.
And they want to be back because they're going to bring offerings.
Basi mwenye hasara ni wao,
And who have the loss is them.
mwenye kupata hasara ni wao,
The one who is the lost is the people that are late.
na wanaona ni kama kawaida tu.
And they take it as is normal.
Na Mungu akaniambia watu wengi wamechelewa miujiza yao
And God spoke to the man of God. And the most people have been late to receive their miracle because I'm not receiving their devotion.
kwa sababu mimi sipokei ibada zao. Ninapoandaliwa mimi kuhubiri,
When the man of God have been prepared to preach,
ni Mungu ameniandaa kwa ajili wewe upokee.
is God prepare him for us to receive?
Lakini wewe Unapojiandaa kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
But When you prepare yourself to worship God in truth and spirit,
ni wewe unaandaa ibada yako Mungu apokee utukufu,
you prepare your devotion for God to be glorified.
na Mungu anashuka kukujibu mambo yako.
And God descend to answer you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu akaniambia ni chukizo sana.
So God talked to the man of God and says, this is a detestable.
Kwa Mungu anataka ujiandae. Unajiandaa wapi? Saa ya kuabudu na kusifu.
So God wants you to prepare yourself. And where do you prepare yourself? The time of praise and worship.
Ndio maana kuna wakati
That's why there is a time God spoke to the man of God.
Mungu aliniambia weka kielelezo kwenye madhabahu.
I put an example to the altar.
Ilikuwa nikianza kuimba na wengine wanataka kuimba na wazuia,
When he starts singing, and as I wants to sing, he stops them.
kwa sababu ni wimbo naletewa fresh saa ile,
Because the song had become through him freshly from heaven.
na unapoimba unaona nguvu ya Mungu inashuka
And when he sings, you see the power of God descends to bring the answers to the people.
kuleta majibu ya wanadamu. Kama wimbo haujaja unamwimbia nani?
If the song did not come from God, to whom are you singing for?
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand?
Ibada ya Mungu inamhitaji Mungu mwenyewe.
The devotion of God needs God himself.
Ndio maana Biblia inasema Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu.
That's why the Bible says God is seeking for those kind of worshipers.
Tunaona kwenye Agano la Kale
You see, in the old covenant,
vita vimetawala kila mahali.
the battle was all over.
Na Mungu anawaambia nyie ni sifuni niabuduni.
But God said, worship me and praise me.
Ukiendelea kusoma, wakati Mungu anawapiga, aliwapigaje hao maadui wa Israeli waliowazunguka pande zote?
If you continue reading, you're going to see on how God defeated those enemies that were surrounding the Israelites.
Mungu aliweka waviziao, maanake malaika maalum.
God put the ambush.
Na baadaye kuna sehemu nyingine maji waliona asubuhi maji yameremeta hivi.
And after,
Wale maadui walipoona maji yanameremeta hivi yakaakisiwa na jua, wao wakafikiri ni damu zinamwagika zimekuja. Wasema kule watu wamemwagiana damu wenyewe kwa wenyewe, wakakimbia.
and then one moment they saw a river of water that was very shining, glittering. And they saw as if it's blood. People have killed themselves and the blood is coming. So they fled.
Maadui watakimbia mbele za uso wako.
The enemy going to fly before your eyes.
Maadui wanaotafuta uhai wako watakimbia mbele za uso wako.
The enemy that are searching for your life, they're going to flee before your eyes.
Mtu wa ndani
The inner man
anaamua mtu wa nje.
determines the outside person.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Hata ukisoma Agano Jipya
Even when you read the New Covenant,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25,
the book of Acts chapter 16
ule mstari wa 25.
and the verse 25.
Umefika? Hawa ni Paulo na Sila.
Are you there?
Mnajua vizuri jinsi ambavyo wakati wanahubiri Injili walifanya kazi ya Mungu, wakakemea pepo kwa mama moja alikuwa kijakazi anaagua kwa njia ya mapepo na anawapatia watu faida nyingi.
This is the gospel about Paul and Silas. They preached and they rebuked demons by the sorcerer woman that was treating people by his witchcraft.
Na walipomkemea yule pepo aliyo ndani ya yule mtu akatoka, wale watu waliokuwa wanapata faida kupitia yule mama wakakasirika, ndio wakawaweka kina Paulo na Sila kwa mashtaka ya uongo, wakawaweka magerezani.
As they rebuked that demons, the people that had benefited through that woman, they were angry. Therefore, they arrested Paul and Silas.
Unaona tangu mwanzo injili ilivyo na kuwa na vita unapopambana na shetani.
Now you see from the beginning, the gospel of Christ always have battle as you're fighting against Satan.
Sasa watu wakahukumiwa kabisa, wakafungwa gerezani
So these people were condemned, therefore they were taken to the jail.
na wakawekwa chumba cha ndani ambapo wakafungwa na minyororo. Pamoja wako ndani bado wakafungwa minyororo miguu na mikono.
Though they were in the prison, but yet they were bound by chains, hands and legs, they were chained.
Hawa watumishi waligundua siri gani mpaka Mungu aingilie kati gerezani?
To what secret these servants of God discernment until God intervened to their fight?
Waliamua kumwabudu Mungu hata wakiwa gerezani.
They decided to worship God, though they were in jail.
Walimwabudu Mungu katika roho na kweli.
They worshipped God in truth and spirit.
Na wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa la Kristo,
And as you worship God in spirit and truth, the Church of Christ,
Ninamaanisha nini naposema na mwabudu katika roho na kweli?
What do I mean when I say worship God in spirit and truth?
Maanake unajua nini unachofanya saa ya ibada kwa muumba wako.
That means you know what you're doing the time of devotion to your Lord God.
Hata kama ni sauti unatoa kwa sababu unamwabudu muumba wako.
Even if it's your own voice, you shout it out because you're worshiping your Creator.
Hata kama unamsifu, unaimba bila kujali majasho yanayokutoka kama Daudi mfalme alivyofanya na Mungu akatukuzwa.
If it's to praise, you sing until you sweat like David the king, how he did it, as long as your God have been praised.
Sasa hivi imekuwa watu wakitaka kusifu sana, utaona labda vijana wadogo wadogo ndio wanajua kusifu, wanarukaruka, lakini watu wengine wote wanaona kama hiyo haiwahusu.
Now when we see people are dancing and singing, we see as a young generation, but the elder people, they see as if they cannot mix themselves doing so.
Huo ni mlango wa adui kufunga watu ili watu wasipokee baraka zao.
This is the interest of the enemy to block people not to receive their answers from God.
Na leo tutamkemea kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya kuchelewa iondoke kwa jina la Yesu.
And today we're going to rebuke him by the name of Jesus. That spirit that delays people to church going to stop today.
Ndio maana Matendo 16:25 nasema,
That's why the book of Acts chapter 16 and verse 25.
lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na kufanyaje?
And they're singing the song to praise God.
Alafu anaangalia na washahidi walikuwepo, anasema na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza jinsi wanavyomsifu Mungu. Wanafanyaje?
And as a prisoner were listening.
Wanawasikiliza. Twende mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Tatizo nini? Kuna mtu anamsifu mfalme wa wafalme, anamuinua Mungu wa miungu.
Now immediately there was an earthquake, and all the chain and all the people they fall down. Why? There is a person that have detected on how to worship God in spirit and truth.
Mungu anatafuta mtu kama huyo.
God is seeking for such worshiper.
Haijalishi yuko kwenye dini gani, dhehebu gani.
It doesn't matter the religion or the church.
Haijalishi huyo mtu anaumwa au haumwi,
It doesn't matter that person is sick or not.
yuko kwenye vifungo au hayuko kwenye vifungo.
Is in chain or not.
Hawa watu walifungwa na wakahukumiwa kihalali
These people were in jail. And they were judged highly.
kwa kuambiwa kwamba walifanya ghasia, wamefungua mtu bila ridhaa yake.
By told that they deliver a person without the permit.
Wakapelekwa gerezani.
They were taken to jail.
Wakasema pamoja na kupelekwa gerezani, bado sisi ni watumishi wa Mungu.
They say, though we in jail, still we serve God.
Bado Mungu yuko hata huko gerezani.
God exists even in jail, in prison.
Wakati wako gerezani, wakamshukuru Mungu, wakamuinua Mungu, wakaimba kwa sauti.
As they were in prison, they give glory to God. They lift the name of God. They sing with their voice.
Ndio maana Biblia inasema na wale wafungwa wengine wakawasikiliza.
That's why the Bible says, with other prisons were listening.
Hawakuomba kama ile ambapo wakifika kanisani unatia saini cha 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 cha.
They did not pray slowly as other people how they do when they come to church.
Hiyo nayo labda ni nzuri, unaonyesha umefika.
Maybe it's good because you show yourself that you come to church.
Sio mbaya, maana unaonyesha tumefika, lakini ni mchelewaji.
It's not so bad, but you know that you're late.
Nimeonyesha umefika, lakini Mungu usinihudumie kwa kweli, sijakusifu.
It shows that God, I came, but I came late, so do not attend to me.
Paulo na Sila, Agano Jipya, gereza unajua linavyolindwa.
Paul and Silas, in the new covenant, you know how the prison is, the prison is very...
Kama hujui gereza, nenda hata ukatembelee gereza,
If you don't know how the prison is, go and visit one.
ndio utajua lina mageti mangapi mpaka ufikie wafungwa.
Is then you're going to know how many gates you're going to count until you find the...
Na ujenzi wake unajengwa tofauti na nyumba zingine,
And there's a build is very different from other houses.
hakuna kutoka.
There is no way out.
Kule gerezani bendera ya taifa
When you're in jail, the flag of nation, it's always a place halfway.
inapepeaga nusu mlingoti. Umenielewa?
Do you understand?
Nenda magereza utaona.
Go to jail and you will see.
Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna watu wanatakiwa kuhukumiwa, wamevunja sheria, wengine hivi, haipepei, inapepea nusu mlingoti.
Why? Why? Because there are people that are supposed to be judged, that have done some things wrong, so it's not high, it's halfway.
Pamoja na hayo, Paulo na Sila
All of it.
Paul and Silas,
hawakuogopa usiku wa kina nani tunawapigia kelele.
they were not afraid it's midnight and we're going to make noise to people.
Mungu ulioweka magereza haya, sisi hatuna shida, tunataka kukuabudu wewe.
The God that created these jails, we don't have problem against it. We want to worship you.
Wakati wanamwabudu na kumsifu
As they were worshiping and praising God,
kwamba sisi tumekamatwa lakini wewe hujawahi kukamatwa Mungu.
that we've been captured by God, you have never been captured.
Sisi tumeshindwa lakini wewe hujawahi kushindwa.
We fail, but you have never failed.
Mwanadamu anafungwa lakini wewe hujawahi kufungwa.
A man can be chained, but you can never be chained.
Na hata ulipokamatwa na maadui ulifufuka siku ya tatu.
And when the enemy captured you, in the third day you rise again.
Wakamuinua Mungu.
They praised God.
Wakati wanamsifu, Biblia inasema misingi ya gereza.
As they were praising God, the Bible says, the foundation of the jail cell.
Hajasema mabati ya gereza.
It did not say the iron sheets.
Inasema misingi ya gereza ikatikisika.
It says the foundation of the jail cell. It was crumbling.
Kwa nini inatikisika?
Why was it wiggling?
Mfalme wa wafalme anaposhuka,
When the King of Kings descends,
hakuna kitu kinaweza kustahimili.
nothing can stand against it.
Hakuna kitu kinaweza kikasimama.
Nothing can endure against it.
Haijalishi wamekufunga gereza la namna gani,
It doesn't matter the jail they put at you.
misingi hiyo itatikisika wakati utakapomwabudu Mungu katika roho na kweli,
When the foundation are wiggling, as you worship God in spirit and truth, and God will descend,
na Mungu atashuka, ndipo mateso yataondoka, vifungo vitaondoka.
is then persecution will depart, chain will depart, and chain departed.
Vifungo vikaondoka, vikaondoka.
Departed.
Na baada ya muda wakamwona malaika anakuja,
And afterwards, I saw the angel coming.
yule aliyeleta wimbo wa sifa na kuabudu,
The one that brought the song to praise and worship.
yule anayemtangulia mtakatifu mtakatifu.
The one that goes before the saint ones.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wengi hawajaelewa.
Let me tell you something. Most people have not understand.
Wanapoona Lucifer ambaye ni shetani, yeye aliwekewa mziki kule mbinguni
When they see Lucifer, that is devil, he was given instrument in heaven, in the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho, na alikaribiwa, Mungu alimkaribia.
And God
Ni malaika ambaye Mungu alimtengeneza ili amkaribie Mungu, ili kumburudisha Mungu.
came closer to him. He was an angel that God created to approach God for he can sing and praise him.
Ndio maana aliumbiwa kila kitu kwenye maisha yake.
That's why he was given all kind of instruments.
Akitembea miziki inalia, akiinua mikono yake ya kiroho kila kitu kinafanyika.
When he walks, all the instruments make the sound. When he lifts his hands, all the instruments make sound.
Nataka nikwambie, pamoja na yeye shetani kuasi,
Let me tell you. Though the devil was,
wewe unafikiri nafasi mbinguni imeachwa tupu?
do you think that that opportunity is empty in heaven?
Haijaachwa tupu.
It's not empty.
Wako malaika wengine ambao wamepewa maradufu zaidi ya shetani.
There is other angels that was given that opportunity 1,000 times than devil was.
Unanielewa?
Do you understand?
Ndio maana Mungu ni mkamilifu.
That's why God is perfect.
Hebu sema amina.
Say amen.
Ndio maana wewe ukikosea mara moja, Mungu analeta wengine tano zaidi wazuri kuliko wewe.
That's why when you rebelled, God bring 1,000 better than you.
Mwambie mwenzako Mungu ni mkamilifu.
God is perfect, tell your neighbor.
Wewe ukikaa kinyume ukaloga wengine, wewe ndio kuja kulogwa na mwingine zaidi. Ujue Mungu ni mkuu anayeamuru misingi na haribika.
Once you've been destroyed, as you're the one person, understand God is perfect. He's going to bring 1,000 better than you.
Kama kuna mtu mwingine anakuona wewe ni maskini wa mwisho, Mungu atakuinua, alafu atakufanya tajiri, alafu wale waliokuwa matajiri wanakuona wewe maskini, watawashusha, utakuwa unawaona kule chini.
If there is a person that's looking at you as a poor person, God going to bless and elevate your life. And those elevated ones, they're going to be descends. They're going to be treated.
Sema amina.
I say amen.
Unanielewa?
Do you understand?
Ndio maana waliposifu na kuabudu,
That's why when they praise and worship him,
Biblia inasema misingi ikaanza kufanyaje?
the Bible says the foundation started shaking.
Ikaanza kutikisika.
It started shaking.
Misingi gani uliwekewa wewe ambao walihakikisha utoki?
What foundation that is put before you that is make sure you won't see your way out?
Itatikisika.
It's going to shake.
Na wakati inatikisika,
And as it's going to shake,
maanake Mungu aliyokuwa anamwabudu ameshuka.
that means the God that you've been worshiping have descended.
Saa hiyo hajasema kitu, anaona moyo wako unavyomwabudu katika roho na kweli.
That moment you have not yet speak. He's just looking at your heart. As you worship him in spirit and truth.
Alafu yeye anasema matatizo haya yaondoke.
And he's going to say all the torment to depart.
Anasema kistaarabu tu.
He's going to say it very well.
Wacha akina Sumbe ambao wanatumia midomo ya kibinadamu wanapiga kelele sauti zao zisikike. Mungu anasema tu taratibu hiyo.
Forget about the man of God like Bishop Elibariki Sumbe, that they're going to raise their voice.
But God gonna speak very slow for the torment to depart and the foundation to be shaken.
Ndio maana malaika yule aliyekuwa ametangulia wa sifa.
So that's why the angel that was going before, the angel of praise.
Ni sifa zipi zinazomleta Kristo au zinamleta Mungu na ufalme wake kuja kwa mwanadamu?
What kind of praise that brings God with his kingdom to follow man?
Ni zile sifa
Is this kind of praise
ulizosikizishwa kutoka mbinguni.
as the ones that the heavens have made you hear them?
Ni ile kuabudu
Is that worship?
uliosikizishwa ulo wimbo kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
The songs that heaven have made you listen from the throne of God himself.
Wengi tunajua
Most of us, we know,
wimbo wa taifa unapopigwa Tanzania,
when we sing our nation song,
ukipigwa mchana au jioni ama asubuhi,
when it's in the afternoon or in the evening,
kila mtu atasogelea vyombo vya habari ajue kuna nini.
everyone gonna approach the news TV to hear what is happening.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Ukiona wimbo wa taifa unapigwa, umekatiza matangazo tu pap, alafu kapigwa wimbo wa taifa, lazima usikie kuna jambo.
When it's sing, you must hear there is something.
Ukipewa wimbo kutoka kwenye kiti cha enzi cha kuabudu cha Mungu,
Once you're given a song from the throne of God,
unapowimbisha bila kujali nani anaimba,
when you lead it without caring the voice or who sing it,
ufalme wa Mungu unakuja kutangaza hatima ya mtu fulani.
the kingdom of God gonna come to announce someone's destiny.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo usichelewe kanisani ukakuta kipindi cha kuabudu na kusifu kimeisha, hujui kitu unachokitengeneza. Unatengeneza mauti yako ya kiroho.
Do not be late to church and find the praise and worship is over, is done, because what you're doing is you're preparing your spiritual death.
Ndio maana watu wanaweza wakaanza vizuri mwaka moja miwili, baada hapo unaona ile huduma ikafa, wale watu wakaisha, wakatawanyika. Tatizo sio mahubiri, tatizo nani anayejua nafasi yake katika Kristo wa kumleta Mungu wakati wa kuabudu na kusifu, ili Mungu ashuke kwa ajili ya huyo mwanadamu.
That's why we see some ministries, they start in a year, two, they be okay. And after that, we hear it shut down. Why? Is the problem is not the preacher. The problem is who gonna understand and they know the position and they stand on it to bring God for others to benefit.
Lakini watu wengi wanasikilizia mwilini,
Most people, they focus in physical.
wanataka waonekane mwilini.
They want to be seen in the flesh and blood.
Mwili umeharibu vitu vingi, maana mwili hauendi mbinguni.
The flesh and blood have destroyed a lot of things because this one does not go to heaven.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mwili haurithi vitu kutoka mbinguni, bali roho hurithi vitu kutoka mbinguni vikavileta katika mwili.
The body does not inherit things from heaven. It's the soul that inherits spiritual stuff and bring them to the physical world.
Ndio maana mtu awaye yote aliyetengwa na Mungu,
That's why any person that have been set apart by God, may be a saint one,
iwe ni mtakatifu, iwe amepasishwa kuwa mtumishi,
or it's in a servant of God, the source God took after understanding.
sosi yake Mungu alimchukua baada ya kuelewa, akamkalisha maombi ya muda mrefu.
He took that person in a very long prayer.
Tutasimama, tutakwenda kuabudu.
We shall stand. We're going to worship God.
Moyo wako umwabudu Mungu.
Let your heart worship God.
Ndipo kwa somo hili atashuka, na akishuka anaona moyo wako.
Is then by this message, he going to descend. And once he descends, he going to see your heart.
Ndipo kile ambacho anaweza kufanya hukumu atafanya hukumu,
Is then what he can judge, he will judge.
na ndipo misingi ile iliyokushika ama iliyokuzuia itatikisika, na wewe utapita.
Is then those foundations that are holding you, he going to shake and you be free.
Ndio maana pale gerezani Paulo na Sila, baada ya misingi ya gereza kutikisika,
That's why in the jail cell, Paul and Silas, after the foundation of the jail cell be shaken,
malaika aliyeongoza sifa na kuabudu
the Angels that lead the praise and the worship from heaven.
kutoka mbinguni. Maana ili Mungu ashuke, nilisema lazima upewe wimbo kutoka mbinguni ambao Mungu mwenyewe anauridhia, utakaosababisha ashuke.
Because for God to descend, you must be given song from heaven. That God himself approve of it. That he's going to cause him to descend.
Na ule malaika ndio wanaoongoza zile nyimbo.
And that angel is the one that leads the song.
Na wale ambao binadamu kama wanaosifu na kuabudu
And those human beings that are given to praise and worship,
wanapewa ule wimbo, unakuwa connection wa malaika na wanadamu.
they are given the connection from the angel to the man.
Ndio linatimia lile neno linasema mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa duniani.
Isn't it manifests that word say, let your will be done in heaven as is done here.
Kama huna wimbo uliopewa mbinguni,
As a song that is given in heaven
sio guarantee Mungu kushuka.
is not the guarantee that God going to descend.
Na haya makosa ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
And there's a problem going to be to the people that are going to worship God.
Kwa lazima wawe makini.
So they must be careful.
Huwezi kuimba kwa sababu unajua kuimba.
You cannot sing just because you know how to sing.
Hamwezi kupiga vyombo kwa sababu unajua kupiga vyombo.
You can't play instruments just because you know how to play them.
Kwa sababu nani ataanza zamu hii, nani ataisha ile zamu hii?
Who going to start and who going to finish?
Ni nani anayesikia wimbo unakuja ndani yake?
Who hears a song comes in.
Katikati ya mitume, Yesu yuko na wanafunzi wake.
In the middle of apostles, Jesus with the disciples, he asked them a question.
Anawauliza swali. Watu wanasema mimi ni nani?
To people who as they say I am.
Wakasema huko nje wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji ama Nabii Yeremia.
They say outside, they say you're John the Baptist or the prophet Jeremiah.
Akawageukia wao.
And they turn to them.
Anasema na ninyi mnasema mimi ni nani?
And to who do you say I am?
Na wakati anajua ndiye Bwana wao.
And they know that he's the master of them.
Amewasamehe dhambi zao.
He forgives their sins.
Ni wanafunzi wake.
They are his disciples.
Wanaulizaje tena swali hilo?
How can you ask such question?
Na ninyi mnasema mimi kuwa mimi ni nani?
And you, who do you say I am?
Walinyamaza kimya.
They were silent.
Saa ya kuabudu sio kila mtu ana wimbo wake.
The moment of worshiping is not every person.
Ni saa ya kunyamaza kimya katika Roho Mtakatifu.
It's a time to be silent in the spirit.
Nani anayeshukiwa na huo wimbo?
Who gonna be descended by that song?
Ndipo wale wanafunzi wakanyamaza kimya.
Is then the disciple were silent.
Ndipo mbingu zikafunguka, ikamjilia Petro, akasikia, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
Is then heaven opened and came to Peter, and he heard, you're the son of the living God.
Wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
You're the son of the living God.
Ndio maana Yesu akawaambia Petro wa Bar-yona,
That's why Jesus told him, Peter of Bar-yona,
sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili.
it's not flesh and blood reveal this to you.
Mungu anajaribu kuonyesha mbingu inafanyaje kazi na wanadamu.
Jesus was showing them on how heaven works with a man.
Sio mbingu na sio damu na nyama imekufunulia neno hili, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia neno hili.
It's not flesh and blood reveal this to you. My heavenly Father have revealed this word to you.
Tunataka tukaabudu wimbo ambao Mungu atauleta,
We are going to worship as well. That God is going to bring that song.
ndipo utaona tofauti ya ibada ya ufalme wa Mungu.
Is then you're going to see the difference of the devotion of the kingdom of God.
Ndipo Mungu atashuka na wimbo wale malaika wanaimba, alafu akiangalia duniani anaona ule wimbo ule ule unaimbwa na wanadamu.
Is then the angel going to descend with a song, and God, when he see at the earth, he sees the same song, human beings are singing it.
Ndipo utajua hakuna lisilowezekana kwa wanadamu.
Is then you're going to know there is nothing impossible to our God.
Ndipo misingi mingi iliyowekewa watu ili kuwashikilia inapoyeyuka yenyewe na watu wanakuwa huru.
Is then a lot of foundation that was put to hold a lot of people is going to be shaken and let go of these people.